Ninajua kuna vipingamizi na vikwazo na masababu ya aina zaidi ya 100 yalikuwepo ili nisifike hapa, ila Mungu ameifungua, nimefika mahali hapa.
There were many obstacles that prevented me to be here, but God helped me to be here today.
Nina furaha sana.
I'm very happy.
Sifurahi kwa sababu nimefika Amerika, hilo ni mojawapo, lakini zaidi nimefurahi kwa sababu nimeingia mahali hapa ambapo wana wa Mungu wanakusanyika,
I'm not happy because I'm in the United States. That's one of them. I'm happy because I'm among the children of God.
hasa nikimuona mtumishi wa Mungu huyu.
Especially when I see the servant of God.
Mimi simzoei na yeye anajua kwamba hanizoei.
I am not used to her, and she knows she's not used to me.
Ninajua ya kwamba kama leo inaweza kuwa ni siku ya tatu kuonana uso kwa uso au siku ya nne.
I know it's my first time seeing him, first time seeing him live.
Huwaga tulikuwa tunawasiliana juu kwa njia ya mtandao.
We used to communicate through phone.
Mtanisamehe kwa sababu Kiswahili changu sio sahihi,
You will forgive me with my Swahili is not the greatest.
lakini huyu mama nilikuwa namsikia tu anamsema, nilikuwa sijamuona.
I used to see her, but I've never seen her.
Na siku moja nilipokwenda Kigoma nikasikia kuna mtu amemtuma mama wa Marekani, ametuma watu waje kukupokea kwenye boda.
I went to Kigoma and someone told me, a mother from the United States said people to welcome you.
Pastor Andrew ndiye alikuwa anasema hivyo,
And that's what they were saying.
lakini nikasema huyu mtu wa Marekani yuko Marekani anaambia watu wa Kigoma, mimi ni mkaaji wa Bonde, niko karibu na Kigoma, kutoka nyumbani kwangu Burundi kufika Tanzania ni masaa 2. Sasa huyu ni mtu wa aina gani?
Who is this? Who is this person from the United States allowing people to come and greet me?
Ndipo nikashangaa, nikaanza kujiuliza.
That's when I started asking myself.
Wakawa wananiambia mahabari jinsi alianzisha makanisa hivi na hivi.
And they told me how she started churches.
Hayo siku ya ng'ang'ania sana kwa sababu nilikuwa sijamuona.
I didn't hold on to that because I've never seen her.
Lakini kutokana na huo ukarimu kutoka Kigoma kuja Bondani kunichukua eti ni mama amewatuma, ikanigusa moyoni.
But because of the act that she did, allowing people to come take me at the border, it touched me.
Nikatamani kumuona.
I wanted to see her.
Siku moja Mungu akafungua mlango nikamuona.
And one day God opened the door, I saw her.
Tumupigie Mungu makofi.
Let's clap for her.
Nilipomuona anajua kwamba mimi sisogelei watu sana.
When I saw her, she knows I don't get close to people.
Hata kwa nyumba ya huyu mtu nimefika, nimekaa, lakini hatuonani kabisa. Na yeye anajua kwamba hatuonani. Tangu nifike tu ni kama tumeonana kama mara tatu tu, anakuja na gonga. Mimi sipendi kuzungumza na watu mara nyingi.
Even when I'm staying where I am, they don't see me a lot because I don't like talking to individuals.
Lakini mama huyu tulipoonana nilisikia ushuhuda wake, nikamsikiliza. Wakina wengine wananiambia jinsi alivyo, nikasema acha nitamfuatilia na mimi.
When I hear her testimony and the way I saw her, I was like, let me follow this person.
Ndiyo maana Mungu amefungua.
That's when God opened the door.
Mimi nikamuona.
I saw her.
Muwe mnamheshimu, si kumpaka mafuta.
Respect her. She's anointed by God.
Sikuja kumpaka mafuta, ila muwe mnamheshimu.
I'm not here to anoint her, but I ask you to respect her.
Hutapata watumishi wa Mungu walio na moyo wa kazi ya Mungu wengi siku hizi.
You won't find a great servant of God, especially nowadays.
Mimi nina uhakika, ninasema na uhakika, ninasimamia makanisa zaidi ya 650 Burundi.
I'm certain about that. I'm certain about that. I'm leading churches in Burundi, more than 600.
Washirika siwezi kuwahesabu, wachungaji ni zaidi ya 600.
There's so many followers. Pastors is more than 600.
Sasa niko katika fekabu yenyewe, ujue kwamba ninakaa na watumishi wa Mungu.
In my church, just know I'm among other servants of God.
Kupata sasa mtumishi wa Mungu kama huu,
Now, to find a servant of God like her,
mumwambie Mungu tunakupa heko. Kwa Kiswahili cha Tanzania wanasema Mungu tunakupa heko.
tell God we appreciate you.
Tunarudisha heko kwa Mungu.
We appreciate you, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amesema nimemwazima gari.
She said, I get work hard.
Kwa kweli niliheshimu Mungu nikamwazima gari.
I respected God and had to lend her a car.
Nilikuwa simjui, lakini nikamwazima gari kwa sababu ni mtumishi wa Mungu.
I didn't know her, but I gave her a car because she's a servant of God.
Lakini hayo hayatoshi.
That's not enough.
Niliona jinsi anapenda kazi ya Mungu.
I saw the way she works for God.
Mtu yuko Amerika anakumbuka kazi za Afrika.
She's in the United States. Remembers work in Africa.
Sio wengi, sio wengi, ni wachache sana.
It's not plenty of them. It's very few.
Mtu analilia kanisa la Afrika, yeye yuko Amerika.
Someone is still crying for the church in Africa and they're in America.
Kuna waliofika Amerika wakasema basi ya Afrika, basi basi.
There are those who arrive in America and they said, bye bye to Africa.
Lakini mtumishi wa Mungu sio hivyo.
But she's not like that.
Tumupigie Mungu makofi.
Let's clap for God.
Mimi kwa majina naitwa Juvenal Bazishaka.
My name is Juvenal Bazishaka.
Nimeokoka, ninampenda Yesu.
I'm saved and I love Jesus.
Tangu niokoke naenda mbinguni.
Since I was saved, I'm going to heaven.
Nakwambia naenda mbinguni.
And I'm telling you, I'm going to heaven.
Bila kuwa askofu, niko Mkristo.
Without being a bishop, I'm a Christian.
Kitu cha kwanza ni kuokoka.
The first thing is to be saved.
Kitu cha kwanza ni wokovu.
The first thing is salvation.
Msingi wa kila kitu ni wokovu.
The foundation of everything is salvation.
Pasipo wokovu, vitu vyovyote, vyeo, mali na kila kitu ni bure.
Without salvation, all the titles, the wealth is nothing.
Mimi kabla sijaokoka nilimwandikia barua Mungu.
Before I was saved, I wrote a letter to God.
Nikasema, Mungu, ukiniokoa kwenye dhambi nitakutumikia mpaka kufa kwangu.
I said, God, if you save me from the sins, I'll work for you until I die.
Nitakutumikia mpaka kufa kwangu.
I will work for you until I die.
Nilikuwa mwenye dhambi kama wengine walivyokuwa wanatenda dhambi.
I was sinful like others.
Mungu wa mbinguni akasoma barua yangu.
And God in heaven wrote my letter.
Baada ya miaka 6 akanijibu.
After 6 years, he answered my need.
Nilikuwa nina kazi ambayo nilikuwa naifanya.
There's a work that I was doing.
Nikasema kwa kuwa nimeokoka ila sitafanya kazi ya Mungu. Baadaye niliokoka ila sikupenda kufanya kazi ya Mungu.
After I was saved, I didn't want to do God's work.
Kwa sababu ndani ya kazi ya Mungu kuna shida,
Because in God's work, there are challenges about.
kuna uchovu, kuna matatizo.
There are tiredness. There are problems.
Mimi nilipokuwa sijatumikia Mungu nilikuwa sijaugua pressure.
Before I worked for God, I didn't have a heart attack.
Lakini nilipoanza kumtumikia Mungu ndio nikapatwa na pressure sasa hivi.
When I started working for God, that's when I developed AI.
Na hivi natembea na vidonge, isipokuwa Amerika kwenu nashindwa masaa ya kumeza vidonge, na ndio nasikia nina hali sio nzuri kwa sababu masaa yenu na ya kwetu sio sawa sawa.
Now I work with medicine that I'm drinking. However, I'm still having challenges drinking because of time difference.
Ndiyo sababu nilikuwa nimekataa sitamtumikia Mungu, ila nitaokoka tu niache kumtumikia Mungu.
I said I want to be saved, but I don't want to work for God.
Lakini Mungu wa mbinguni akasoma ile barua akasema lazima utanitumikia.
And God in heaven wrote the letter and said, you will work for me.
Aliniita vya ajabu.
He called me in an amazing way.
Nilikuwa ni mfanyakazi kwenye shirika fulani.
I was working at a certain organization.
Nasema nitatoa fungu la 10, nitafanya na zaka na kila kitu, lakini kwa mtumishi wa Mungu siwezi.
I said, I will give tithe, I will give all the offering that's needed, but I will work for God.
Ninaamini baadhi yenu kuna watu siku hizi hawatoe fungu la 10 au sadaka au kila kitu.
I believe in among you, there's some who do not give tithe or offering.
Kwa Kiswahili cha huzuni nasema ole wenu.
In other Swahili, I will say it's sorry for you.
Sijui kwamba munaelewa Kiswahili zaidi.
I don't know if you understand that type of Swahili.
Maana kuna tofauti ya Kiswahili na Kiswahili cha kitako cha Tanzania kabisa.
There's a different Swahili and Swahili in Tanzania.
Nasema mtu ambaye ameokoka, ambaye anaingia kanisani hawezi kutoa fungu la 10, na muombee Mungu amsamehe na atubu kabisa.
And if you come to church and you don't give tithe, I will pray for you and God forgive you.
Siku hizi za mwisho watu wako wa namna hivyo.
These last days, we have those individuals.
Alafu nilipookoka nikasema niende kufanya kazi ya serikali, nikafanya kazi yangu.
When I was saved, I said, let me go work in the government.
Mungu akaniita na musikia aseme nenda kunitumikia.
And God called me and said, go work for me.
Mpaka nikasikia sauti nazungumza na mimi.
Then I heard the voice talking to me.
Akasema simamisha kila kitu uje kunitumikia.
He said, stop everything, come work for me.
Nikiwa nimelala nasikia sauti hiyo.
As I was sleeping, I'll hear the voice.
Nalala chale, naingiza vidole ndani ya masikio sauti nisiisikie.
I'll try to close my ears so I don't hear the voice.
Basi nikaona watu wananiambia, tunaona huku nahubiri umelala kwenye masikio.
And people told me, we saw you preaching while I was sleeping.
Siku moja nikalala kwenye, nilikuwa nafanya kazi nalala, silali nyumbani.
When I was working, I fell asleep.
Nilikuwa nimelala na mtu.
I fell asleep.
Nikamwambia, nikasikia sauti inaniambia, nilikuokoa halafu nakataa kunitumikia.
I heard the voice telling me, I saved you and you don't want to work for me.
Sasa nataka nikufanye kichaa ueuke, kwa sababu watu ambao hawapendi kunitumikia lazima niwaonyeshe kwamba hawanitumikii.
Now, since you don't want to work for me, I'm going to make you crazy so I can show those who do not want to work for me.
Mnaelewa maana ya kichaa?
You understand what someone is Someone who's crazy.
Mwehu. Nikasema, e Mungu.
And I said, oh God.
Nikamwambia huyo mtu tuko naye, tulikuwa tumelala naye, nikamwambia nashindwa kulala, nataka nikae.
And I told the person next to me, I can't sleep, I want to stand, sleep.
Nikamshika, akasema kaa.
And I hold on to that person.
Akaniombea, alikuwa ameokoka na yeye.
And he prayed for me because he was saved.
Nikamwambia nataka nikasikia sauti nasema inuka.
And I heard the voice said, stand.
Nainuka.
And I stood.
Nikamwambia nataka kukimbia.
And I told him, I want to run.
Ilikuwa ni saa 5:30 za usiku, sitasahau.
It was 11 p.m., I will not forget.
Nilipotaka kukimbia nikamwambia nataka kukimbia sasa hivi.
When I was about to run away, I told him I want to run.
Vile unapoona mwehu anakimbia,
When you see the crazy person running,
mawazo anajua, anayaona na anashindwa kuyazuia tu.
your thoughts will be in your head, but you won't understand how to prevent it.
Akasema unataka kukimbia?
And he asked me, you about to run?
Nikasema ndio nataka kukimbia.
And I answered, yes, I want to run.
Na sauti kaniambia pita hapa, pita na hapa, ukimbie uende kule.
And the voice told me, go here, go here, run away, I'll tell you.
Ilikuwa ni saa 5:30 za usiku.
It was 11:30 p.m.
Akanikalisha, nikakaa, akaniombea.
He told me to sit down and he prayed for me.
Aliponiombea nikasikia sauti ya Mungu inasema, umekubali kunitumikia?
I went to finish praying, the voice of God told me, you accept to work for me?
Kama umekubali kunitumikia utapona.
If you accept to work for me, you will be healed.
Ndiyo, nikasema Mungu nimekubali.
And I said, yes, God, I accept.
Tangu siku hiyo, ilikuwa ni mwaka 1988 naona.
Since that day, it was 1998.
Ndiyo nikasimamisha kazi zote, nikaanza kumtumikia Mungu
That's when I stopped everything. I started working for God.
na sijaeuka. Ndiyo maana nimefika hapa Amerika kwenu.
And I've never changed. That's why I'm here in the United States today.
Na miaka yangu yote niliacha kila kitu na kumtumikia Mungu.
With all my life, I left everything and started working for God.
Na kusihi usichoke kumtumikia Mungu.
And I urge you to not get tired working for God.
Na kusihi usitangatange, na kusihi uokoke kabisa kabisa.
I urge you to truly be saved in truth.
Ukifika Burundi uulize, ni wananijua, hata Bujumbura wananijua.
When you go to Burundi, ask for me, they know who I am.
Mimi sichezi na wokovu.
I don't play with salvation.
Uwaulize viongozi wa makanisa yote, viongozi wa makanisa waulize.
Ask leaders of churches.
Wananijua.
They know me.
Mimi sikai na watu ambao wanalegalega ndani ya wokovu, kwa sababu Yesu yuaja, kwa sababu Yesu yu mlangoni, kwa sababu siku hizi zinatuonyesha kwamba Yesu yu karibu kurudi, kwa sababu Yesu yuaja, yuaja Bwana wa majeshi anakaribia kufika.
I don't see around individuals who are not saved. Because Jesus is coming back. Jesus is knocking at the door. Because these days are telling us God is about to come. Because Jesus is coming. He is coming to God. He is close to arrive.
Wateule ambao wamejazwa Roho Mtakatifu wanamsikia kwamba yu karibu.
And the saints who are filled with the Holy Spirit, they know his voice.
Ndiyo maana nakusihi endelea na wokovu kama umeokoka.
That's why I urge you continue salvation if you're saved.
Ndiyo maana nakusihi uendelee na kung'ang'ania wokovu wako, maana siku za usoni tutamuona Bwana.
Continue with your salvation. Because closely we will see God.
Yesu anakuja.
Jesus is coming.
Tumpigie makofi Bwana wetu Yesu.
Let's clap for our Jesus.
Baba wa mbinguni, ninasema asante kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu kwa kila jambo. Nimesimama mahali hapa mara ya kwanza kwenye nchi hii nikisema kwamba wewe ni Bwana uliyeanzisha na utakayekamilisha. Baba, wakati ulipokuwa msalabani umesema yote yamekwisha.
Yaliyokwisha ni ya kumkomboa mwanadamu na kumsamehe dhambi. Baba, asante kwa neema yako ya Goligota. Baba, asante kwa uweza wako. Mimi ni nani nifike mahali hapa? Ninajua kwamba umefungua milango, nimenyenyekea chini yako Baba. Nasema jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe, uinuliwe milele Mfalme. Watu ni wako, hawawezi kunisikia mimi, sina neno la watu, bali una neno la watu wewe Mungu. Ndiyo maana ninakusihi, karibu Yesu, karibu ndani ya neno lako, zungumza na watu wako Mungu. Ninakusihi Mungu, kama nilivyokuona nikuone tena, sio mimi bali wewe uendelee. Nena na watu wako e Mungu, nena na watumishi wako, nena na kanisa lako. Dakika chache hizi tuko nazo, ninakusihi Bwana, mkono wako wa rehema uendelee kuonekana. Ninakemea nguvu za giza na mipango yote ya ibilisi katika jina la Yesu wa Nazareti. Shetani aibike katika jina la Yesu wa Nazareti. Nafunga nguvu za giza, nakemea kila aina ya mapepo. Shetani ashindwe, ashindwe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, amen. Tumupigie Bwana Yesu makofi.
Let's clap for our Jesus.
Namuomba yule ambaye anaweza kunisaidia kwa Kirundi kwa sababu nataka kuingia kwenye Kirundi. Asante sana, asante sana, asante sana. Na mke wako alinipokea vizuri sana, na Mungu akubariki. Nitarudi, nitarudi mama, mwezi wa tano nitarudi, nitarudi mwezi wa tano, nitamaliza mwezi wa tano na mwezi wa sita hapa Amerika. Na haleluya, haleluya. Bahati nzuri mkalimani wangu nimeona na kunywa maji. Sasa nilikuwa nahofia kwa sababu najua mgeni huwa anajikaza, sikuuliza maji, lakini mimi mganga aliniambia niwe natumia maji. Ni mganga aliniambia hivyo, mama najua kwamba nina matatizo. Sasa mkalimani wangu nimeona nakunywa maji peke yake, hakuniletea. Sijui ameweka wapi. Ndio maana nikasema kwa kuwa amekunywa na mimi nitakunywa. Kumbe Mungu alikuwa amepanga vizuri. Na nimesikia Kirundi ni mrundikazi wetu kabisa. Utanipa adresi mzuri tukitoka mahali hapa. Haleluya. Ndabaramukije kandi mwese mu izina rya Yesu.
Haleluya, na wasalimu nyote katika jina la Yesu.
Mu by'ukuri
Kiukweli
umurevera wanyu yarantumiye igihe kirekire,
Reverend wenu amenialika muda mrefu,
ariko ntibyakunze ko nza nk'uko yamaze kubivuga.
lakini alikukubali mimi nije kama vile alitanguliza.
Visa barayimpaye ubwa mbere,
Visa wamenipatia kwa turu ya kwanza,
ariko kandi njangira ibibazo by'amagara make,
lakini nilipata tatizo la afya ndogo, yani nikaumwa,
hanyuma sinafata urwo rugendo ngo nze.
sikufanikiwa kukamata safari.
Arasubira arantumira, haja kugera itariki y'igikorane bataranyemerera.
Akanialika tena. Ilifika wakati ya mkutano na sijakubaliwa visa.
Barasubira arantumira kandi
Alinialika tena.
naho nyene hashika igihe cy'igikorane. Mungu akubariki. Wewe ni katibu. Katibu mzuri sana. Mungu akubariki katibu. Uendelee kuwa katibu na kukagua kila mambo sauti. Mungu akubariki sana. Huyu ni katibu mzuri sana. Hashika igihe cy'igikorane kandi arasubira arantumira, mugabo hagera itariki y'igikorane ntararonka visa, ataranyemerera.
Ilifika wakati tena akanialika, ilikuwa wakati ya mkutano, lakini ilipofika tarehe ya mkutano nikafika sijakubaliwa kupewa visa.
Uyu muntu arihangana cyane rwose. Huyu mama ni mvumilivu sana. Arasubira arantumira biranka,
Alinialika tena vikakataa.
ariko igihe cy'Imana nticyari bwagere.
Lakini muda wa Mungu ulikuwa uyatimia.
Jewe sinkunda hanze y'Uburundi,
Mimi sipendake kuishi, yani kwenda nje ya Burundi.
ndakunda kugendagenda, ndaja muri Isirayeli, ndaja muri Korea, ndaja za Dubai n'ahandi. Je sinkunda kugendagenda, ariko ngaha ubu naje ari igihe c'Imana.
Mimi napendaka kutembea, naendaka nje Korea, naendaka Israel, naendaka
Ni Imana yanyemereye ko nza ngaha.
Ni Mungu alinikubalia mimi kufika mahali hapa.
Tuyikomere amashyi, Imana iragaheza.
Tumpigie Mungu makofi, Mungu abarikiwe.
Igihe naja naronka invitation y'ino muri Amerika,
Wakati nilipata invitation ya kuja hapa Amerika,
nagiye ni séminaire nari mazemo iminsi hano ni New Jersey.
Nimemaliza semina huko New Jersey.
Wamenga nzogarukira New Jersey nje nsubira gutaha.
Mimi kwa mawazo yangu nilikuwa nafikiria nitaishia tu New Jersey nirudi nyumbani.
Ariko numva ijwi rimbwira ko nkwiye kuza, nca ndamutelefona uyu mukozi w'Imana.
Lakini nilisikia sauti ambayo inaniambia natakiwa nije, na nikampigia mtumishi wa Mungu.
Ndamubwira nti narose visa.
Nikamwambia mtumishi wa Mungu kwamba nimepata visa.
Ngo aratangara yumvise ko narose visa kandi yarantumiye kenshi
Alishangaa kuona nimepata visa kwa sababu alinialika mara mingi sikupata visa.
Ngiye gusaba visa ubwa mbere barayinyimye.
Wakati nilienda kuomba visa tu ya kwanza walinikatalia.
Nsubiyeyo, ndasubira ndagenda ndandika, nsubiyeyo baca bambwira ngo turaguhaye visa.
Nikarudi tena tu ya pili nikaandika, wakasema tumekukubalia visa.
Ryari iyinga rigira ringa mwiyinga rimwe naciye nsubirayo nyene.
Kwa wiki moja nilirudi tena huko.
Barambaza ngo niwagenda uzogaruka?
Wakaniuliza hivi, wewe ukisafiri utarudi tena?
Nja ndabatwenga.
Niliwacheka sana.
Ndababwira nti je maze imyaka 63 y'amavuko.
Mimi nina miaka 65 ya kuzaliwa.
None mubona je noja muri Amerika gukora iki?
Kwani mnaona mimi nitaenda Amerika kufanya nini?
Mfise bana 10.
Nina watoto 10.
Mfise abuzukuru 17.
Nina wajukuu 17.
Mba iwanje.
Naishi kwangu.
Mfise ivyo nkora, ndi umukozi w'Imana.
Nina kazi ninayoifanya, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ndabereka inkaratasi zose.
Nikaonesha makaratasi au vitambulisho vyote.
Babona ndatwenze, baca bavuga ngo kutwenze ni
Wakaniona nimecheka, wakaniuliza kwa nini unacheka?
Ni uko mumbarije ko noguma muri Amerika.
Nikawajibu ni kwa sababu mnaniuliza kwamba mimi nitabaki Amerika.
Je sinoshobora kuguma muri Amerika.
Mimi siwezi kuishi Amerika.
Baca baravuga ngo turaguhaye visa.
Wakasema tunakukubalia visa.
Abo twajanye bose barabuze ngo bayihaye.
Watu ambao tulienda pamoja wote hawakupewa visa.
Ni igihe c'Imana mushike ngaha iwanyu rero.
Ni wakati ya Mungu ambayo ilitimia, ndio maana niko mahali hapa.
Naho nari muri iyo séminaire yo New Jersey,
Hata nilikuwa kwenye semina New Jersey,
narumva ko ntarashika aho ngomba gushika.
nilikuwa najisikia kwamba sijafika mahali ambapo natakiwa mimi nifike.
Narumva ko ibi ndababwira n'ukuri, narumva ko ntarashika muri Amerika.
Maneno niko naambia ni ukweli, nilikuwa najisikia kwamba sijafika mahali ambapo natakiwa kufika.
Ariko nijoro, iri joro nyene, nijoro ku mugoroba,
Lakini usiku wa jana,
Igihe uyu mukozi w'Imana atari bwashike kundaba,
wakati mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Bwana alikuwa hajafika kuniona,
niho namenya ko Imana yanzanye aho igomba konza aho iwanyu.
ndo kwenye niliamini na kukubali ya kwamba Mungu amenifikisha mahali ambapo alikuwa anataka mimi kufika.
Kandi amashengero ya FECABU sinokubwira ngo ndayagendera yose y'i Burundi.
Kwa kweli nawaambia ukweli kwamba ile makanisa ya FECABU sijayatembelea yote niyamalize Burundi.
N'ay'i Bujumbura ni menshi sindayaheza.
Na Bujumbura ni mengi sijamaliza.
Kandi maze imyaka hafi 8 ndi umurongozi wayo.
Tena ninamaliza miaka 8 na mimi ni kiongozi wa hayo makanisa.
Kandi je simva kugenda aho Imana itambwiye ngo genda.
Tena mimi siendage mahali ambapo Mungu hajaniambia uende.
Ngira ndababwire ko nijo naciye ndamubwira ngo mwiriyi nzotaha kuko numvise byose ko biheze.
Nilimwambia mtumishi wa Mungu ya kwamba katika hii wiki mimi nitarudi kwa sababu nimeona mambo yote nimemaliza.
Nico gituma jewe ntajaho Imana itambwiye ngo ngende.
Ndio maana mimi siendage mahali ambapo Mungu hajaniambia mimi kwenda.
Kuko Imana impa n'ijambo ntegerezwa kuvuga.
Kwa sababu Mungu huwa ananipatiaka na neno ambalo natakiwa niwapatie watu wa wana wa Mungu.
Jewe sinja gutegura ngo nsome ngire uku n'uku, ariko iyo nsenze, hariho abantu batagisenga Imana.
Mimi sikuwake naandaa Biblia, lakini mimi nikiomba, na kuna watu ambao waombake tena Mungu.
Nasikia Mungu ananiambia na nina hakika, ndizera kandi ko Imana ivyivuze aba arivyo.
Na Mungu anakuwa na ninakuwa nasikia Mungu anasema na napita na kuwa na imani ya kwamba Mungu ndo ameongea.
Hariho.
Abantu batagisenga.
Kuna watu ambao wapenda hawaombagi tena.
Hariho abantu bavuga ijambo ry'Imana bagomba kuba bungere cyangwa abajenama cyangwa abarongozi b'amakorale batagifise imyanya yo gusenga no kwisonzesha.
Kuna watu ambao wanataka wakuwe watumishi wa Mungu, wahubiri neno la Mungu, wanataka wakuwe viongozi wa makwaya na hawana tena muda wa kuomba.
Kwa Kiswahili wanasema ni watumishi wa muda na wakozi b'umwanya muto gusa barengana.
Wale ni watumishi wa muda.
Abantu badasenga, nje kubabwira, mwarashitse muri Amerika mukavuga ngo mugira mugwane n'ubuzima, warigeze gukizwa no gukorera Imana ukaba utakija ku mavi, ibyacu byose bibonekera ku mavi.
Watu ambao ni waombaji, au ulikuwa muombaji, ulipofika Amerika unajishughulisha tu na mambo ya maisha.
Mama, kazania watu waombe.
Mchungaji akazana.
Pasipo maombi hakuna kazi ya Mungu. Pasipo kuomba na kufunga hakuna kazi ya Mungu. Atagusenga no kwisonzesha nta gikorwa cy'Imana gihari.
Kama hakuna kuomba, kufunga, hakuna kazi ya Mungu.
Atagusenga no kwisonzesha.
Bila kuomba na kufunga.
Igihe kimwe Yesu yahuye n'abigishwa biwe,
Kuna siku moja ambayo Yesu alikutana na wanafunzi wake,
aho abonana n'umuvyeyi afise umwana,
akakutana na mama ambaye alikuwa na mtoto,
aramubwira ngo uyu mwana namuzaniye abigishwa bawe ariko byabananiye kumukiza.
akamwambia huyo mama, akamwambia Yesu, huyu mtoto wangu nimemletea wanafunzi wako lakini wameshindwa kumponya.
Aca abagiriza babigishwa 12 uwabananiye gukira bari kumwe na Yesu na se w'umwana.
Ule mama alisema, akaambia Yesu na wale wanafunzi 12 wako pale na baba mtoto yuko pale.
Ngo aravuga ati aba bigishwa bawe,
Akawaambia, hao wanafunzi wako,
aba n'abigishwa bawe, kandi wewe ibikugize n'ivyo gukiza abagwayi,
hawa wanafunzi wako, tena wewe kazi yako ni kuponya wagonjwa,
kandi wabatoranije ngo bakore ibikorwa nk'ivyo ukora.
tena uliwachagua ili wafanye kazi ambayo unaifanya.
None ibyo bategerezwa gukora byabananiye,
Kazi ambayo wanatakiwa wafanye wameshindwa kuifanya,
kuko bavuze ngo bazorambika ibiganza ku bagwayi bakire,
kwa sababu ulisema tutatia mikono kwenye wagonjwa na watapona,
bazosenga abadayimoni mu izina ryawe.
na wataomba watakemea mapepo kupitia jina lako.
None byabananiye.
Sasa wameshindwa.
Ababigishwa baca baja inyuma ya Yesu.
Wanafunzi wa Yesu walipita wanaenda nyuma ya mgongo ya Yesu.
Yesu avuga ati zanira uwo mwana.
Yesu akasema, niletee huyo mtoto wako.
Yesu ngo aramuka aravuga ngo ab'iki gihe mutizera,
Yesu akawakemea na kusema, watu wa hizi siku ambao hamuna imani,
abantu ba kino gihe mutizera b'ibidambidambi,
watu wa hizi siku ambao hamuna imani, muna imani, imani ni haba, imani haba.
abantu b'amajambo.
Watu wa maneno maneno,
Iyo abantu bananiwe gusenga bavuga cyane.
watu wakishindwa kuomba wanaikalia ndo maneno.
Abantu byanse ko basenga bavuga amajambo.
Watu wakishindwa kuomba wanaikalia maneno.
Bamaze kuvuga amajambo, amasengesho acagenda.
Wakati wanaanza kuongeongea maneno, basi maombi inapita na kimbia.
Yesu arababwira ngo nimumunzanire hano.
Yesu aliwaambia, mniletee huyo mtoto mahali hapa.
Yesu aramukankamira, abadayimoni bamuvamo.
Yesu akamwombea, akakemea mapepo akatoka ndani ya mtoto.
Abigishwa ba Yesu baca bagirwa amahirwe yo kubonana na Yesu.
Wanafunzi wa Yesu wakapata neema kuonana tena na Yesu.
Baramubaza bati tweho ko vyatunaniye ni ukubera iki?
Wakamuuliza, kwani sisi tumeshindwa ni kwa nini?
Ati ni ukwizera kwanyu guke,
Akawaambia, ni imani yenu hapa, hakuna imani, ni imani yenu ndogo.
ni ukwizera kwanyu guke. Iyo umuntu adasenga agira ukwizera guke.
Mtu kama haombi anakuwa na imani ndogo.
Iyo umuntu adasenga ataja ku mavi agira ukwizera guke.
Mtu kama hana maisha ya maombi ya kufunga anakuwa na imani ndogo.
Kudasenga ni inkoni ikubita ukwizera. Kutokuomba ni fimbo inayopiga imani.
Kutokuomba ni fimbo ambayo inapiga imani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kandi haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya ariko haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Mwenyewe.
Fikiria mwenyewe vinavyokushinda.
Sababu ni nini?
Sababu ni nini?
Ni kutokuomba. Yesu arababwira ngo,
Yesu aliwaambia kwamba
mama tafadhali, hata mimi nasikia nguvu na nataka ujikaze, na hata mimi nasikia nguvu. Ila wakati nilipokuwa nimekaa pale nilikuwa nashindwa hata kusimama kabisa. Mlikuwa mnaona kwamba mimi nakaa kabisa, sio sababu ya kutokutii, ila nasikia mwili unanisumbua. Hapa nina vyuma vitatu mgongoni, lakini Yesu amenileta. Ndio maana nakusii ukisimama hapa jaribu kujikaza ingo huko mama.
Amen, amen.
Na.
Amen, amen.
Yesu arababwira ati
Yesu aliwaambia
ukwizera kwanyu guke niko kwatumye abadayimoni batagenda.
imani yenu ndogo ndio maana ndio iliacha mapepo yasitoke.
Ngo namba mufise ukwizera kungana n'akabuto ka sinapi,
Mungikuwa na imani, mungikuwa na imani kama nini ni ulezi,
ni gatoya cyane, ni gatoya cyane.
Ni kadogo sana.
Je ndamaze kukabona, ndagafise no muhira, naragakuye muri Isirayeli.
Mimi nilishakaona na ninako ambako nitoka nako Israeli.
Kangana na urezi, ururo urezi.
Ni ulezi.
Ngo namba mufise ukwizera kungana n'akabuto ka sinapi,
Ukikuwa na imani ya kama vile ulezi,
mwobwira uyu musozi
mnaweza kuambia huu mlima, mlima uhame, utoke hapa, uende utupe kwenye bahari.
wimuke uve ngaha utabwe mu kiyaga, Kandi byoshoboka, kandi ngo nta kitazobashobokera,
Tena vinawezekana. Tena hakuna ambacho hakitawezekana.
nta kitazobashobokera, nta kitazobashobokera, nta kintu kidashoboka,
Hakuna ambacho hakitawezekana kwenu. Hakuna ambacho hakitawezekana kwenu. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
byose birashoboka, byose birashoboka.
Yote yawezekana. Yote yawezekana.
It's possible, byose birashoboka.
Yote yawezekana. Yote yawezekana.
Haleluya,
Amen.
haleluya. Kandi ariko arabwira ngo impwemu mbi nk'iyo, aravuga ngo impwemu mbi nk'iyo
Amen. Yesu akawaambia roho mbaya kama na hiyo
ntivanwamo n'ikindi
haiwezi kuondoka bila kuomba na kufunga.
atari ugusenga no kwisonzesha. Si ugusenga gusa, ni ugusenga, ni ugusenga no kwisonzesha.
Sio kuomba tu, ni kuomba, ni kuomba na kushinda njaa.
Ibyo bituma imisozi yimuka,
Hiyo inaachaga milima inahama.
ibyo bituma imisozi ikurwaho.
Hiyo inaacha milima inaondoka.
Ejo ku mugoroba naramenye ko ngaha hari imisozi.
Jana jioni nilijua kwamba mahali hapa kuna milima.
Uru rusengero ntabwo narinzi, ariko igihe waza ku mugoroba wasanze ntoye Bibiliya.
Hii kanisa sikuwa naijua. Wakati jioni ulikuja nyumbani, ulinikuta nina Biblia mikononi.
Kuva nshika sinari bwasome Bibiliya, kuva nshika sinari bwatore Bibiliya nari ngifite, ariko biranga ko ndyama.
Tangu nilifika nilikuwa sijasoma Biblia, lakini nilishindwa kulala.
Numva ijwi rimbwira gusoma ijambo ry'Imana.
Nikasikia sauti inaniambia soma neno la Mungu.
Aha hari imisozi, aha hari imisozi.
Hapa kuna milima, hapa kuna milima.
Yesu agomba ko yimuka, kandi iyo misozi ntishobora kwimuka hatabaye gusenga, hatabaye gusenga, hatabaye no kwisonzesha.
Yesu anataka hiyo milima ihame. Tena hiyo milima haiwezi kuhama bila maombi, bila maombi, bila kufunga.
Iyi misozi ntibikunda
Hiyo milima haiwezi kutoka
kugeza habayeho gusenga no kwisonzesha.
mpaka ufunge na kuomba.
Haleluya, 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 haleluya!
Amen.
Mukomere amashyi Umwami Yesu.
Pigia Bwana makofi.
Gusenga no kwisonzesha.
Kuomba na kufunga.
Hari imisozi ihari,
Kuna milima ambayo iko,
imisozi si imisozi iboneka, ariko ngaha muri iri shengero hariho imisozi,
sio milima ambayo inaonekana, lakini ndani ya kanisa hili kuna milima, kuna milima migumu sana.
hariho imisozi ikomeye. Naho muri Etazini, naho muri Amerika hariho imisozi, hariho imisozi.
Hata huko Marekani kuna milima migumu sana, kuna milima, lakini kwa jina la Yesu tunataka kuomba hiyo milima iondoke.
Ariko mu izina rya Yesu tugomba gusenga iyo misozi isenyuke mu izina rya Yesu. Tugomba gusenga Imana iyo misozi isenyuke mu izina rya Yesu.
Tunataka kuomba Mungu hiyo milima itoke kwa jina la Yesu.
Niyo mpamvu naje
Ndio maana na Acha tusome neno la Mungu.
Imana aya majambo niyo yayambwiye ejo.
Mungu ndiye aliniambia maneno jana.
Wewe utarashika, Imana ibwira aya majambo.
Kabla mtumishi wa Mungu hujafika, Mungu aliniambia haya maneno.
Wasanze ngiri wasanganye Bibiliya.
Ulinikuta na Biblia.
Imana yajeje kumbwira aya majambo.
Mungu alikuwa amemaliza kuniambia hayo maneno.
Ngomba ndayasome, nayabonye yumvikana neza mu Kiswahili, mu Kirundi ntiyumvikana neza.
Nataka niyasome. Inasikika vizuri kwenye Swahili, Kirundi haisikiki vizuri.
Dusome mu gitabo cha Yuda.
Tusome katika kitabu cha Yuda
N'igice kimwe nyene, duhere ku murongo wa 3 tugeze ku murongo wa 6.
sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 6.
Dusome mu izina rya Yesu.
Tusome katika jina la Yesu.
Biblia inasema,
Biblia inasema
walimu wa uongo. Ndugu wapenzi, nilikuwa na mpango wa kuwaandikieni juu ya ule wokovu tunaoshiriki sote, lakini nimeona lazima ya kuwaandikieni nikiwahimizeni mwendelee na juhudi kwa ajili ya imani ambayo Mungu amewajalia watu wake mara moja tu kwa wakati wote. Kuri kane, maana mstari wa 4, maana watu wasiomcha Mungu wamepata kujiingiza kwa siri miongoni mwetu, watu ambao kwa faida ya maisha yao mabaya wanaupotosha ujumbe wa neema ya Mungu wetu na kumukana Yesu Kristo aliye peke yake kiongozi na Bwana wetu.
mstari wa 4,
Lakini maandiko matakatifu yalikwisha bashiri tangu zamani hukumu inayowangojea watu hao. Mstari wa 5, sasa nataka kuwakumbusheni watu wa Mzeituni, nataka kuwakumbusheni. Mnasikia? Ni Mungu anasema anataka kuwakumbusha waliosahau. Inawezekana umesahau. Ni Mungu aliniambia mama, ni Mungu aliniambia. Ni Mungu aliniambia mambo haya. Mimi si msemi, ni Mungu aliniambia haya mambo. Ni Mungu tu wa mbinguni. Amenitoa Burundi, hakuangalia matatizo niliyo nayo, akanileta hapa niwakumbusheni. Mstari wa 5 tusome. Sasa nataka kuwakumbusheni mambo fulani, ingawaje haya mlikwisha fahamishwa kabisa mara moja. Kumbukeni jinsi Bwana alivyowaokoa watu wa Israeli na kuwatoa katika nchi ya Misri, lakini baadaye aliwaangamiza wale ambao hawakuamini. 6, mstari sahihi. Na malaika ambao hawakulizika, hicho ndio Kiswahili kizuri kabisa. Na malaika ambao hawakulizika na cheo chao, hata malaika mbinguni hawakulizika na vyeo vyao. Na malaika ambao hawakulizika na cheo chao wakayaacha makao yao ya asili. Mungu amewafunga gizani kwa minyororo ya milele, wahukumiwe siku ile kuu. Nataka kusoma kwa Kirundi sasa ambacho nakisikia sasa. Ndio maana
nataka kusoma kwenye Kirundi ambao lugha ninaisikia.
ngo bakundwa, hamwe nashira umwete wo kubandikira ivy'agakiza dusangiye, nari numvise ikingorera kubandikira ibyo kubahanura kurwanira cyane ukwizera abera bahawe rimwe gusa, ukwizera abera bahawe rimwe gusa, ukwizera abera, imani tuliyopewa mara moja.
Imani ambayo tulipewa mara moja,
Okay. Kuko hariho bamwe babajemwo binyengeteza,
kwa sababu kuna wengi ambao walikuja ndani yenu wakijificha,
bandikiwe kera gucirwa kwiteka,
yaani waliandikiwa zamani wakalaaniwa zamani, ambao wamheshimu Mungu,
batubaha Imana, bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni nke,
ambao wanageuza
Imana imaze gukirisha bwa bwoko kubakura mu gihugu cya Egiputa,
Ya
imaze gukirisha, Mungu alipowaokoa kutoka
waokoa Misri.
Endelee. Ndagomba kwibutsa naho byose musanzwe mubizi
Nataka niwakumbushe hata kama mnayajua,
yuko Umwami Imana imaze gukirisha bwa bwoko bakura mu gihugu cya Egiputa,
kama vile Mungu mfalme Mungu aliweza kuwaokoa na kuwatosha katika nchi ya utumwa.
hanyuma yahoneje abatizeye, aliteketeza wasioamini,
Oh, tena Mungu akaharibu ambao watu hawakuamini.
n'abamarayika batagumye mu bukuru bwabo,
Na malaika ambao hawakubaki katika ukuu wao,
ariko bataye ahantu habo,
lakini walitupa nafasi yao.
ibarindira kuzocibwa ku iteka ryo ku munsi uhambaye, bari mu minyororo idashira no mu mwiza.
Anasubiria kuwatupa au kuwahukumu milele na kuwafunga kamba na kuwatupa kwenye ziwa la moto.
Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ni Mungu aliniambia jana
Hili neno ni Mungu ameniambia jana.
tangu nitoke Burundi, kuva mvuye mu Burundi
Tangu nilitoka Burundi
sinigeze nibaza iri jambo ko nosoma ijambo ry'Imana.
sikuwahi kufikiria kuwaza kusema tusome neno la Mungu.
Naho nashikiye muri seminaire
Hata nilifikia kwenye semina,
sinigeze, naranditse iyo seminaire, mugabo sinigeze niyumvira ko nzovuga ijambo ry'Imana iwanyu.
niliandika hiyo semina nikaiandika chini, lakini sikufikiria au sikuwaza kwamba tunaweza kusoma neno la Mungu.
Nagira ndabashimire ko mwantumiye,
Nataka niwashukuru kwa mwaliko.
nagira ndabashimire ko mwandihiye indege kuva New Jersey gushika ngaho iwanyu.
Nataka niwashukuru kwa kunilipia tiketi au ndege kutoka New Jersey kufika mahali hapa.
Harimo ubugombe bw'Imana,
Nilikuwa mapenzi ya Mungu.
ariko kandi naho mutandihira nari kwirihira jewe,
Lakini hata kama msingi nilipia mimi mwenyewe ningejilipia.
kuko niyo kuva i Burundi naririhiye,
Kwa sababu hata tiketi ya kutoka Burundi nimejilipia mimi mwenyewe.
kandi n'ubu nzokwirihira.
Tena mimi nitajilipia kurudi.
Mfise aller-retour.
Niko na tiketi ya kwenda na kurudi.
Uwo nobwira rero sintinya kumubwira kuko nta tike,
Ambaye nitaambia mimi sitaogopa kwa sababu sina msizi kuja kukuomba tiketi.
nta mpamvu zo kuvuga ngo ariko aravuga ngo ahava dusaba itike.
Mimi sijali na kwamba utasema kwamba iko natuomba tiketi.
Itike yanje ni aller-retour,
Tiketi yangu ni kwenda na kurudi.
niyo mpamvu ntagira ubwoba.
Ndio maana siogopi.
Hanyuma mbere abo muri Maine nabo bariko barampamagara ngo ngende nabo, singende i Burundi ntagiyeyo.
Hata watu wa Maine wananipigia simu wasema niende huko nisirudi Burundi bila kufika huko.
Bambwira ngo bahava ngo bandihire itike nabo ngende kandi.
Wameniambia wanilipie tiketi, nimekataa.
Urumva rero nta bwoba mfise ko nobabwira ibi.
Unaona mimi sina uoga kwamba mimi waambie.
Ni Burundi sinatangaje ngo nimumpe amatike,
Hata Burundi sikutangaza ili wanisaidie na tiketi.
kubera ko mama azi ko ngwaye, yavuga ati ngira ngo uzoca wivuza. Anajua kwamba nina
Kwa kuwa mchungaji anajua kwamba mimi ninaumwa,
aca yibaza ngo ngiye guca nivuza.
anaweza wazia kwamba mimi nakuja nitunziwe.
Nitarudi mwezi wa tano kama unataka kunipeleka kwa
Nitarudi mwezi wa 5 kama unataka.
tarehe 17 nitarudi, nitakuwa New York tarehe 17, nitaunganisha nifike hapa tena. Kama unataka kunitibisha unitibishe, lakini hivi niko na mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Na msibabaike eti anataka kutumutibishe, msibabaike. Mungu ejo Imana imbwira ya majambo
Jana Mungu akanipatia ya maneno.
ngo ndagomba kubibutsa
Nataka niwakumbushe,
cyane cyane, ndagomba kubibutsa bantu bo muri iri shengero ryo ngaha ku musozi.
hasa hasa nataka niwakumbushe watu wa hii kanisa la Mizeituni.
Ndagomba naho byose musanzwe mubizi,
Hata vyote mnavijua.
ngo murabizi, ariko reka ndabibibutsa.
Eti mnavijua, lakini hata niwaambie.
Kuko burya hari umugani baca mu Kirundi
Kuna hadithi ambayo wanakataka kwenye Kirundi,
ngo hako ukangura uwisinzirije wokangura uwusinziriye.
kuliko kumwamsha mtu ambaye amejisinzilisha mwenyewe, utamwamsha mtu ambaye amelala.
Hako ukangura urya muntu ariko arisinziriza,
Ule mtu ambaye yuko anajilalisha mwenyewe,
Yakirisha Abisirayeli kubakura muri Egiputa.
Mfalme Mungu alivyowakomboa wana wa Israeli kutoka Misri,
Hanyuma yahoneje abatizeye
hapo Mungu alihukumu watu ambao hawakuamini,
n'abamarayika batagumye mu bukuru bwabo.
hata malaika ambao hawakubaki kwenye ukuu wao.
Imana ibarindiriye ibabohera mu mwiza no mu minyororo idashira.
Mungu amewafunga kwenye minyororo, tena kwenye giza,
Bataye ikibanza cyabo.
waliacha nafasi yao.
Yariko aravuga iki Yuda ngaha?
Hapa alikuwa anasema nini Yuda?
Yariko arabwira aba bakristo bo mw'ishengero
Alikuwa anaambia Wakristo hapa ndani ya hii kanisa
ivyabashikiye.
ambao viliwatokea.
Yavuze ibijanye n'inyigisho z'ibinyoma.
Aliongea kuhusu na mafundisho ya uongo.
Nibaza ko muri Amerika zitariho, twebwe ziriho, ni nyinshi mu gihugu.
Sidhani ya kwamba mafundisho ya uongo Marekani iko, lakini kwetu mafundisho ya uongo yako mengi.
Yavuze ngo ababajemo,
Anasema kwamba watu ambao wamewaingia ndani, watu ambao wamewaingia ndani,
ababajemo mwebwe, hariho ababajemo mama, hariho abaje ababajemo
kuna watu ambao wamewaingilia, kuna watu ambao wamewaingilia
bataje ariko babajemo.
ambao wakuja, lakini waliwaingilia.
Ni ukuvuga mu Kirundi hariho abantu batuzamo
Inamaanisha Mkirundi anasema kwamba kuna watu ambao wanatuingilia sisi, lakini hawakuingia ndani.
ariko bataje, baje bafise izindi ntumbero,
Walikuja na mipango yao,
baje bafise ibindi batumbereye, bataje batumbera Yesu,
ambao wamekuja na mawazo yao, mipango yao, ambao wakuja wanamfuata Yesu,
bataje batumbera gukizwa, baje bafise ikindi kintu barondera,
ambao wakufuata wokovu, ambao wamekuja wanatafuta vitu vingine,
baje bafise izindi ntumbero.
ambao wana mipango mingine.
Abo baraje, abo bari hano, Imana niyo yabimbariye.
Wale wamekuja wako hapa, ni Mungu ameniambia, nataka niwakumbushe,
Ndagomba kubibutsa mwebwe naho musanzwe mubizi, hariho abaje muri mwebwe, hariho inyigisho zaje nshasha, hariho ubundi butumwa mwakiriye,
hata nyinyi mnayajua hayo. Kuna watu ambao wamechanganya na nyinyi, kuna mafundisho ambayo yamekuja mapya, kuna habari ambayo imekuja mpya,
hari ukundi mubayeho mutahora mubaho,
kuna ingine nafasi ambayo mlikuwa mnaishi
kandi na mwebwe ntimwabimenye.
tena, mjue kwamba mko ndani.
Iyo ni imisozi, iyo ni imisozi isaba ko dusenyura, isaba ko dusenyura.
Hiyo ni milima, hiyo ni milima ambayo inaomba kwamba tuibomoe, ambayo inaomba tuibomoe.
Tumukomera amashyi Yesu abagomba gusenyura imisozi.
Umupigie Yesu makofi.
Nibyo warashitse muri Amerika, nibyo uri hano, ariko hari ibyakwinjiranye.
Ndio ulifika Marekani, ndio uko mahali hapa, lakini kuna vitu ambavyo vilikuingilia wewe,
Mama, hariho ibindi byinjiye.
kuna vitu ambavyo viliingia.
Pasiteri, hariho ibindi byinjiye.
Pastor, kuna mambo ambayo yamewaingilia.
Imana niyo yabimbariye.
Ni Mungu ameniambia.
Jewe singomba umuntu ambarira ibintu by'ahantu, kuko hariho Imana ivuga, hariho Imana ihishura amabanga, hariho Imana izi umuntu.
Mimi sipendeke mtu aniambie habari ya pasi ambapo niko naenda, kwa sababu kuna Mungu ambaye anaongea, kuna Mungu ambaye anafunua siri, kuna Mungu ambaye anajua watu.
Imana yavuze ngo jewe sindaba nk'uko abantu baraba, jewe ndaba mu mutima.
Ni Mungu amesema kwamba mimi si mimi mawazo yangu, mimi ninaona rohoni.
Ewe Samweli, wewe waravye ikireho, wewe waravye uko umuntu areha,
Samueli, wewe unaangalia kama
ariko jewe ndaba mu mutima.
mimi ninaona katika roho.
Jewe nabonye yuko Dawidi ariwe mwami w'Abisirayeli,
Mimi nimeona kwamba Daudi alikuwa mfalme wa Israeli.
naho se we yamurungitse ku ntama.
Hata
Amemtuma kuchunga kondoo wake.
alikuwa ametuma kuchunga kondoo.
Haleluya kandi. Haleluya.
Amen.
Endelea mama.
Amen.
Wewe uko mjasiri sana.
Amen.
Hariho abinjiye,
Kuna watu ambao waliwaingilia.
hariho abinjiye.
Kuna watu ambao wameingia.
Mama, ntubabona wewe,
Mchungaji hawezi kuwaona wewe.
pastori wewe ntubabona, ariko mu isi y'impwemu
Pastor hawezi kuwaona. Lakini kwa ndani ya roho
hari abadayimoni bateye hano,
kuna mapepo ambayo yamewaingilia hapa.
kandi abantu bashobora gukurwaho n'amajambo,
Tena yale mapepo hayawezi kuondoka kwa maneno.
bakurwaho n'amasengesho, bakurwaho no gusenga.
Wanaondolewa kwa maombi. Wanafukuzwa katika Kitu ambacho kiliacha Yesu anashinda
Yirirwa yigisha,
ni kwa alikuwa anashinda akifundisha,
ku mugoroba akajya kurara mu masengesho.
jioni anaenda kulala kwenye maombi.
Niyo yakura ubushobozi.
Ndio alikuwa anapata nguvu.
Nicyo cyatumye avuga ngo vyuka musenge, ntimuje mu mosha mabi.
Ndio maana alisema kwamba ili msijaribiwe, amka uombe.
Vyuka musenge. Yongera atera intambuko, ajya nk'aho aterwa ibuye, ajya nk'aho aterwa ibuye, arapfukama arasenga.
Akatembea tena mpaka walimtupia jiwe, akaomba.
Arushirijwe kwicwa n'umubabaro, alipozidiwa na huzuni, agashishikara gusenga.
Alipozidiwa na huzuni, alikuwa naomba,
Aragaruka asanga barasinziriye,
akarudi akakuta wamelala.
arababwira ngo vyuka musenge, ntimuje mu mosha mabi.
Aliwaambia amkeni muombe ili msijaribiwe.
Arasubira arasenga, arasubira arasenga, arasubira aragaruka.
Akarudi akaomba tena, akarudi akaomba tena, akarudi tena,
Umumarayika amwongera intege, umumarayika amwongera intege.
akanguvu. Malaika akamwongezea nguvu.
Mama mchungaji, hakeneye gusenga,
Unatakiwa kuomba,
ukeneye gusenga.
unatakiwa kuomba.
Yesu yavuze ngo Satani yabasabye
Yesu alisema kwamba shetani amewaomba
ngo bagosore nk'ingano,
ili awachuje kama ngano,
ariko ngo nagusengeye ngo ukwizera ntiguhere.
lakini katika kuomba na imani yenu isipotee.
Nibamara kurama
Kwizera kwanyu ntiguhere.
Oh, imani yenu isipotee.
Hanyuma muhejeje gusenga mwongerwe inkomezi.
Na ili mkimaliza kuomba mtapewa nguvu.
Tumpigie Yesu makofi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Satani yababajwe n'iki gikorwa kiri hano.
Shetani amekasirika kwa sababu ya hii huduma.
Jewe nahuye n'ibigeragezo byinshi,
Mimi nilikutana na majaribu mengi sana.
Nahuye na byinshi, mama mchungaji.
Nilikutana na mambo mengi, mchungaji.
Kurongora abapasitori 600 ntibyoroshe.
Kuongoza mapasta 600 sio rahisi.
Basi bitwa ko bize, bagiye bahejeje kaminuza.
Baragenda, Imana irababwira ngo tugende.
Walitembea.
Imana ibwira Abisirayeli ngo ndabarekuye.
Mungu aliwaambia wana wa Israeli, ondokeni mwende.
Mose arabarongora,
Musa atawaongoza.
baragenda, baragenda.
Wakaenda. Wakaenda.
Imana yari kubacisha ahandi,
Mungu angewapitisha mahali pengine,
ariko Imana yarabaretse batumbera ku kiyaga.
lakini Mungu aliwaacha, akawaangalilia kwenye bahari.
Imana irashobora kubireka
Mungu anaweza kuviacha.
mugatumbera ahagoye,
Unaangalilia mahali ambapo ni pagumu, unakutana na matatizo, Mungu anaviacha
mugahura n'ibibazo, Imana ikabireka kugira ngo ikuze ukwizera kwanyu,
ili asimamishe kwa imani yake, ili atimize ahadi yake.
kugira ngo igeze ukwizera kwanyu. Ndafise experience muri ibyo,
Niko na experience katika hii.
ndazi ko Imana ishobora kubireka,
Najua kwamba Mungu anaweza kaacha majaribu.
kandi haba harimo ukuboko kw'Imana kugira ngo yiyereka.
Tena katika majaribu kunakuwa kuna mkono wa Mungu.
Ibacisha ku kiyaga gitukura.
Mungu akawapitisha kwenye bahari nyekundu.
Nagiye muri Isirayeli no kuri irya misozi, yari kubacisha n'ahandi,
Nilienda Israeli. Nilienda Israeli kwa ile milima, Mungu angewapitisha hata mahali pengine.
ariko Imana yavuze ngo ndabacishisha aho nyene kugira ngo niyerekane.
Lakini Mungu alisema nawapitisha hapa kwenye bahari nyekundu ili nijitukuze.
Ndabacishisha aho nyene kugira niyerekane.
Nawapitisha mahali hapa ili nijitukuze.
Imana ibacishisha aho nyene kugira ngo yiyerekane, iboneke ko ari Imana, iboneke ko ari Imana, Imana ishobora byose.
Mungu aliwapitisha katika mahali hapa ili ajitukuze, ili aonekane kama yeye ni Mungu, ili Mungu aonekane kama ni Mungu. Mungu anaweza.
Barashitse ku kiyaga barahagarara.
Walipofika ndani ya bahari wakasimama.
Farawo ntiyabuze kubakwirikira n'ingabo ziwe, n'ikiyaga cyari imbere yabo, ikiyaga imbere,
Farao hakuacha kuwafuata nyuma. Na hiyo bahari ambayo ilikuwa mbele zao, bahari ilikuwa mbele yao, Farao nyuma na majeshi wake.
Farawo n'ingabo ziwe inyuma. Nagira ndababwire ngo imbere ibibazo birahari,
Nataka niwaambie kwamba mbele matatizo yako na nyuma kuna majaribu, lakini kuna Mungu ambaye alishinda yote.
n'inyuma ibitero birahari, ariko dufise Yesu yanesheje byose. Turafise Yesu yanesheje, turafise Yesu yanesheje, turafise Yesu yanesheje.
Tuko na Yesu ambaye alishinda yote. Tuna Yesu ambaye alishinda yote. Tuna Yesu ambaye alishinda yote.
Abisirayeli barabwira Mose,
Waisraeli wakamwambia Musa, Musa,
Mose, twarakubwiye ngo turekere muri Egiputa,
tulikwambia utuachie Misri,
twemere gukorera Abanyegiputa,
tukubali kuwatumikia wa Misri.
none uvuga ngo urafise iyo utujana,
Sasa unasema kwamba kuna mahali ambapo unatupeleka.
uvuga ngo Imana yavuganye nawe, none Imana yavuganye nawe iri hehe?
Unasema kwamba Mungu aliongea na wewe. Hiyo Mungu ambaye aliongea na wewe Musa iko wapi?
Iri hehe?
Iko wapi huyo Mungu?
Pastori, ndiyo tumefunga tai vizuri, ariko aba bantu barashobora kutubaza ati iyo Mana iri hehe?
Pastor, tumevaa kravati, lakini hao Wakristo wanaweza kutuuliza huyo Mungu wako yuko wapi?
Ni ngombwa tube tuzi iyi Imana iri mu bushobozi bwayo.
Inabidi tujue kwenye huyo Mungu yuko.
Katibu, barashobora kukubwira ati wewe none ibi urabishobora wewe?
Katibu, wanaweza kukuambia kwamba hivi wewe utaweza hii kazi.
Ibyo ibidashobokera abantu bishobokera Imana.
Vile ambavyo inawezekana kwa wanadamu vinawezekana kwa Mungu.
Tuyikomera amashyi Imana idashobora.
Tumpigie Bwana makofi.
Imana Mose, imbere hari ikiyaga, inyuma hari Farawo n'ingabo
Musa, kulikuwa bahari, nyuma kulikuwa Farao na majeshi wake na watu ambao wanamzingira Farao, watoto, wanawake.
n'abamukikije bose, abana, abagore. Abagore na urazi kenshi bagwiza kurira,
Unajua wanawake mara nyingi wanapenda kulia sana.
ariko Abarundikazi nibo barira cyane, ngira ngo abatabwebwe ntimurira rwose. Twebwe Abarundikazi, ikigwanisho cy'umugore ni ukurira,
Sisi Warundi wanawake wa Kirundi ni kulia.
iyo kandi inkomezi ziwe zigarukira aho nyene.
Tena nguvu zake zinaishiaga hapo hapo.
Uri umuco w'Abarundi kazi.
Ile ni hadithi ya Kirundi.
Abagore nibaza ko bari kumwe na Mose nabo ngira bararira bati ivyo twakubwiye,
Najua kwamba wao wanawake ambao walikuwa pamoja na Musa nao walilia.
abana bakarira, intama zikabira, imizigo yimbe biremetse ku mitwe,
Na watoto wanalia, kondoo zinalia, mimi na wana mizigo kwenye kichwa ambayo inawalemea.
bati Mose utujanye hehe?
Wanauliza Musa, unatupeleka wapi?
Raba Farawo inyuma yacu, raba ikiyaga imbere yacu, none watubwiye uzotujana mu gihugu gitemba amata n'ubuki.
Angalia Farao yuko nyuma yetu. Angalia bahari iko mbele yetu. Sasa ulituambia utatupeleka kwenye nchi ya asali na maziwa.
Icyo gihugu none kiri hehe? Iki gihugu ni iki nyene tubona.
Hii Alikuwa na Mungu.
Yari afise Imana bavuganye
Alikuwa na Mungu ambaye aliongea naye
imbere y'igihe.
kabla
Mama, ni ya Mana mwavugana, Imana mwavuganye igihe mwari hano, iracarindiriye hahandi nyene.
ya wakati. Huyo Mungu ambaye aliongeaga na Musa, huyo Mungu ambaye mnaongea naye mkiwa mahali hapa, angali anasubiria hapo hapo kwa mliongelea.
Ayo majwi y'abarira n'ivyo biyaga n'ivyo bitero, ariko turakeneye ijwi ry'Imana riza rivuga.
Hata vita iko mbele yetu, hata mbele yetu kuko bahari, tunasubiria ambalo Bwana lilisema.
Cyane cyane twibuke ko Imana twavuganye. Haleluya! Mose avugana n'Imana, aca abanza kureka abantu, arabanza arareka abantu, agenda kuvugana n'Imana.
Musa aliongea na Mungu akasema, aliacha kwanza watu, alianza kwanza kuacha watu, akaenda kuongea na Mungu wake.
N'akamaro ko kuvugana n'Imana.
Faida ya kuongea na Mungu.
Waze ku kanisa hapa mko abaze batuma bishenge bwa muri bande,
Wazee wa kanisa,
abatuma bishenge bange ni wangapi?
wazee wa kanisa, muinue mkono.
Muinue mikono. Nikirudi unipe watu hawa, nikirudi nipe watu hawa asubuhi mpaka saa 6.
Akirudi kwa kupatiana na sema alishaongea.
Hawa. Uzobambe ninagaruka.
Nikirudi mchungaji, nipatie hawa watu.
Utakubali kunipa watu hawa?
Utakubali kunipa nao?
Mimi hawa watu utanipa nao tuzungumze nao.
Hawa watu nataka kuongea nao.
Mose asiga abantu,
Musa kaacha watu,
atavuga ati ariyo ari Imana twavuganye.
akasema kuna Mungu ambaye niliongeaga naye.
None rero ko ari Imana twavuganye,
Sasa kwani na Mungu ambaye niliongeaga naye?
reka ngiye kuyibaza uko ivuga.
Acha niende niulize nasema nini.
Aragenda ajya kubaza Imana uko ivuga.
Akaenda kauliza Mungu ambacho anakisema.
Ayishikiriye, nagomba mushikire Imana mutari kumwe n'abatamamyi.
Alipofika akamfika kwenye Mungu iko.
Wazee wa kanisa, mwende kumtafuta Mungu kabla ya watu hawajaja. Unawaleta hawa Mungu, unawaita mbele ya Mungu. Anakuja na ile hesabu ile nimeiona huko nayo hapa. Na ule uko na ile unaiona hapana kukana hii tu hapa. Hii ni baadaye, hii ni baadaye. Mara ya kwanza tunaanza kwenye maombi kusikiliza Mungu anasema nini. Tuko kwenye mlango, mko na mahali pazuri. Mpigie Yesu makofi. Mose ati ngomba ngende maze mbonane n'Imana.
Musa akasema natakiwa niende nimuulize Mungu.
Hanyuma rero Imana niyambarira ndaza kubabwira nawe.
Mungu akiongea na mimi nitakuja kuambia.
Haleluya!
Amen.
Mu rugendo twama duhura n'intambara.
Katika safari yetu tunakutanana na majaribu.
Harabinjiye, harabatwinjiranye.
Kuna watu ambao waliingia katikati yetu.
Baje umenga n'abacu,
Walikuja kama ni wa kwetu,
ariko bagomba guhindura ukwizera twahawe rimwe gusa.
lakini wanataka badilisha imani yetu.
Bariho barinjiye, baboneka ko ari abacu ariko atari abacu.
Walishaingia humu, wanaonekana kwamba ni wamoja wetu, lakini sio wa kwetu.
Tuzobamenyera ku mavi.
Tutawajua kwenye magoti.
Nivyo Imana yambariye.
Ndio maneno ambayo Mungu aliniambia.
Ejo wasanze Imana ihejeje kubimbarira.
Jana ulikutana Mungu amemaliza ongea na mimi.
Kandi no muri aba nyene bari hano, mw'iri joro Imana yambariye ibintu.
Tena katika watu ambao wako mahali hapa, katika usiku wa leo Mungu ameniambia mambo mengi.
Mufise umugambi wo gukora ikintu kinininya cyane,
Muna mpango wa kufanya kitu kikubwa sana.
ariko hariho abariko barakora, muriko murakorana, mugabo bahejeje gukora bagaca babinyegeza.
Kuna watu kuna mpango wa kufanya kitu kikubwa. Sasa mnakuwa mnakaa mkipanga kufanya kitu kikubwa, mko pamoja na watu wanaonekana kwamba wako pamoja na nyinyi. Wakisha kutoka wanageuza mambo mengine.
Muriko murakora n'Imana, simvuga ivyo Imana itambariye.
Niko nasema ambavyo Mungu ameniambia.
Kama umenisikia, nimelala kwako, ni ulikuwa mbali. Sikusinzia sana. Sikusinzia sana. Huwaga sisinzii sana.
Huwa sisinzii sana.
Kuna watu muko mnafanya nao kazi.
Kuna watu ambao wanafanya kazi pamoja,
Mfise umugambi wo gukora ikintu kinini,
mna mpango wa kufanya kitu kikubwa sana,
ariko icyo bakoze cyose ngo baze gukora baca bakinyegeza.
lakini kitu ambacho wanapanga wafanye huwa wanakificha.
Intererano yabo aho boyizanye ngo bayishikane baca bayishira ku ruhande.
Kuliko walete mawazo yao wakuletee, wanaitia pembeni.
Niko Imana yambariye mw'iri joro.
Ndio vile Mungu ameniambia.
Ni Imana, jewe ndi Umurundi kandi ngomba ngende, nababwiye n'itike ndayifise, ngomba ngende nta
Ni Mungu ameniambia. Mimi ni Murundi tena nitaenda. Niliwaambia kwamba nina tiketi
Mukaza mukabura igikorwa kandi mwari mwagize.
Munakuja munakosa la kufanya.
Ni Imana yabivuze.
Ni Mungu ameniambia.
Mose rero aca aravuga ngo reka nje kubaza Imana.
Musa akasema acha niende uliza Mungu.
Aca arayibaza.
Akauliza Mungu.
Imana ikiramubwira ngo Mose, ngo ni kubera iki utakira?
Mungu akamwambia Musa, kwa nini haupone?
Ni kwa nini unalia?
Oh, kwa nini unalia?
Imana ibaza Mose ngo kubera iki undi urira?
Mungu akauliza Musa, kwa nini unalia?
Kubera iki urira? Kubera Abisirayeli bakubwira.
Kwa nini uko unalia? Kwa sababu wana wa Israeli.
Ubonye ikiyaga, ubonye Farawo, n'Imana iriko iravuga ngo babwire bakomeze bagende,
Umeona bahari? Unaona Farao? Mungu alikuwa anaongea. Waambie waendelee katika safari.
babwire bakomeze bagende,
Waambie waendelee katika safari.
babwire bakomeze bagende.
Waambie waendelee katika safari.
Ikiyaga kirahari,
Bahari iko mbele yao, Farao iko nyuma yao.
Farawo ari inyuma. Aba bantu bariko bararira, aba bantu bihebuye, abantu bo kuri uno musozi ndababwiye ngo Imana ivuze ngo nimukomeze mugende.
Hao watu ambao wanalia, watu ambao wamekata tamaa, watu wa katika huu mlima, na nimewaambia kwamba Mungu amesema endeleeni katika safari.
Babwire bakomeze bagende.
Waambie waendelee katika safari.
Ikiyaga kiriho nivyo, na Farawo arahari niko, ibibaca intege birahari, amajambo arahari, intambara zirahari, urwamo rurahari, ibitagenda neza birahari, ariko babwire bakomeze bagende, babwire bakomeze bagende, babwire bakomeze bagende, babwire bakomeze bagende, babwire bakomeze bagende.
Bahari iko mbele zenu, Farao yuko nyuma yenu, ya kuwavunja moyo viko, maneno yako, vita viko, fujo ziko, ambavyo viende vizuri viko, lakini waambie waendelee katika safari, waendelee katika safari, waambie waendelee katika safari, waambie waendelee katika safari, waambie katika safari.
Nanje ndihesha icubahiro, nanje ndihesha icubahiro.
Na mimi Mungu nitajipatilisha heshima, mimi Mungu nitajipatia heshima.
Imana ntivugira mu ruyogoyogo, Imana ivugira mu gacerere.
Mungu asemake katika fujo. Mungu anajifisemeka mahali pa kujificha.
Imana ivuga abantu bantumye,
Mungu kuna watu ambao amenituma kwao,
abasigere bavugana n'Imana.
watu ambao wanajua kuongea na Mungu.
Imana ntivugira mu ruyogoyogo.
Mungu ongeake katika fujo.
Mose araza arabwira abantu ngo ni kubera ngo nimukomeze urugendo.
Musa akakuja akawaambia, Musa akawaambia wana wa Israeli, tuendelee katika safari.
Bati tujehe kandi imbere hari ikiyaga.
Sasa tuende wapi na mbele yetu kuna bahari?
Nagira ndababwire muri ico kiyaga niho inzira iri mu izina rya Yesu.
Nataka niwaambie kwamba katika hiyo bahari ndio kuna njia.
Mw'ico kiyaga inzira niho iri mu izina rya Yesu.
Katika hiyo bahari ndio kuna njia.
Mw'ico kiyaga inzira niho iri.
Katika hiyo bahari ndio kuna njia.
Mw'ico kiyaga inzira niho iri.
Katika hiyo bahari ndio kuna njia.
Mw'iyo mipfunda y'amajambo niho inzira iri.
Na katika hiyo maneno mengi wako na Mungu nasikia ndio kuna njia.
Ivyo ndabivuga ndabizi.
Ninaviongea na mimi navijua.
Mama, ndabivuga ndabizi jewe.
Mimi mchungaji ninaongea ninavijua.
Iyo nzi ko ataco dupfa n'Imana,
Wakati tunajua kwamba hatuna tatizo na Mungu, najichunguza mimi mwenyewe kwamba sina tatizo na Mungu.
nkisuzuma ngasanga ntaco dupfa n'Imana,
Najichunguza nakuta mimi sina tatizo na Mungu.
nca mpagarara neza.
Ninasimama imara.
Intambara ziba zihari,
Vita ni vingi,
intambara zikomeye ziba zihari.
vita vikali viko, watu wakasimama,
Abantu barahaguruka ati uyu muntu ntakwiye kuturongora, natwe ibi ntituvyemera, natwe ibi ntituvyemera.
huyu mtu atakiwe kutuongoza, na sisi ndio tulikubali. Na sisi hatukubali.
Abazungu barigeze kumbaza ibibazo.
Wazungu waliwahi kuniuliza maswali.
Twebwe dufise abazungu b'Abongereza, nibo bahora baza kudufasha.
Tuna wazungu ambao wametoka Angleterre.
Barambaza bati none kubera iki wewe ukomeza kurongora abantu bariko bavuga nguko?
Wakaniuliza kwa nini wanaendelea kuongoza watu, wanaongoza watu na wanaendelea kusema maneno mabaya kwao.
Nuko Imana yambwiye ko kuzorongora abantu.
Ni kwa sababu Mungu aliniambia nitaongoza pamoja na yeye.
Iyo Imana ivuze turakomeza tukagenda mu izina ryayo.
Wakati Mungu anaongea tunaendelea katika safari.
Ni bibi igihe twogenda ata Mana iriko iravuga,
Ni vibaya kutembea bila Mungu kusema.
ariko Imana iriko iravuga turakomeza tukagenda.
Lakini kama Mungu yuko anaongea tutaendelea katika safari.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Harya ibikorwa ntibikorwa, amafaranga turayakeneye, ariko si yaje imbere, dushimire Umwami Yesu.
Tunahitaji, kiukweli tunahitaji pesa, lakini hatuwezi kutia pesa mbele.
Abo Bongereza barayatwimye, barayanyimye
Hao watu wa England walituima hizo pesa.
kuko ibyo basabye ntabikoze, kwa sababu waliona Isengero dufise i Bujumbura,
Uje nikuoneshe kanisa ambayo tuko nayo Burundi.
nasanze mufise isengero nziza cyane,
Nimekuta mna kanisa nzuri sana,
ariko na twebwe uzoze ndakurangira isengero dufise.
lakini na mimi nakualika uje uone kanisa letu.
Baraje barambaza nyuma y'imyaka 2
Walikuja kati miaka miwili, wakaniuliza ulitoa hii pesa wapi?
ngo amafaranga wayakuye. Isi n'ibiyuzuye n'ivy'Uhoraho,
Vitu vyote, vitu vilivyo duniani ni vya Mungu.
nta cyiza azokwima abagenda batunganye,
Hakuna kitu ambacho tawaima watu watakatifu wake.
izobahamagara bayazane.
Tutamuita Mungu ataleta.
Izo ntambara zizokwama zihari,
Hizo vita zitabaki pale,
ariko Umwami Yesu abiwe arabazi,
lakini mfalme Yesu waliowake na watambua.
kandi ngo abamuziga kw'ivyo baguma biyeza, abagomba kuza kwiwe baguma biyeza. Wanaomtegemea wanaendelea kujitakasa. Haleluya, haleluya! Muendelee kujitakasa watu wa Mungu,
Endeleeni kujitakasa watu wa Mungu.
muendelee kutafuta uso wa Mungu. Haleluya! Ndagomba kubibutsa naho mubizi,
Nataka niwakumbushe hata mnayajua.
Abisirayeli barajabutse ikiyaga,
Waisraeli walivuka bahari,
baragihonyoyemo kirakama.
waliingia katika bahari kakauka.
Imana yarabaretse babanza guhonyoramo.
Mungu aliwaacha waingie katika hiyo bahari.
Hari igihe Imana ireka tukabanza guhonyoramo,
Kuna wakati Mungu anakuwa anatuacha tuingie katika bahari,
ntigikama tukiri kure yacu,
hata tuko tungali mbali,
hakiwezi kukauka tukiwa mbali.
bahari haiwezi kukauka tukiwa mbali.
Turagenda tushitsemo gutya
Tunatakiwa tuingie ndani, tutembee ndani, bahari
kikaca gikama twahagazemo.
na tukisimama ndani katika imani,
Ukwizera ni ukwakira ibiva ku Mana,
kupokea ambao natoka kwa Bwana, tunaishi yale maisha.
kabibamwo, Imana ikaboneka ko iri kumwe nacu.
Mungu akaonekana kama tuko pamoja naye.
Naho hari abatujemo
Hata kuna watu ambao walijichanganya pamoja nasi, wamekuja katikati yetu wakijificha,
baje binyegeteza muri twebwe, bagomba guhindura ukwizera twahawe rimwe,
wanataka wabadilishe imani ambayo tumepewa na Mungu.
bafise impamvu zitandukanye, ariko naje kubibutsa n'abamarayika batagumye mu Mana.
Wana masababu zao tofauti, lakini nataka niwakumbushe hata malaika ambao hawakubaki ndani ya Mungu, Mungu aliwasahau, lakini mapenzi ya Mungu yakatimia.
Imana yarabahevye, ariko ubugome bw'Imana burabandanya. Baraje binyegeza, baraje bari muri twebwe, ariko Imana ivuze ngo abo rero baraboshwe, ariko ababandanya barabandanya.
Walikuja wanajificha, wako ndani yetu, lakini Mungu anasema hao wanafungwa, lakini ambao wataendelea katika safari wataendelea.
Bagomba guhindura ubusa ukwizera twahawe rimwe.
Wanataka kubadili imani yetu ambayo tumepewa
Uko twatanguye, aba ariko tuguma.
jinsi tulianza ndio tubaki,
Yasezeranye niyo kwizerwa, yatanguje igikorwa muri twebwe, izogisozera mu izina rya Yesu.
ambao tumemwamini Mungu aliyeanzisha kazi ndani yetu ataifikisha mwisho.
Yatanguje igikorwa muri twebwe, izogisozera mu izina rya Yesu.
Ambaye ameanza huduma pamoja nasi ataifikisha kwa jina la Yesu, ataifikisha kwa jina la Yesu.
Izogisozera mu izina rya Yesu. Iyo niyo Mana dukwirikira, niyo Mana ikomeye, niyo Mana ivuga ngo dukomeze urugendo.
Huyo ndio Mungu ambaye tumefuata mahali hapa, ndio Mungu mkuu, ni Mungu ambaye anasema tukazane katika safari.
Ngo bari abacu, ariko ntibagumye muri twebwe.
Ambao walikuwa wetu, walikuwa ndani yetu, lakini sio
Iyo baba abacu baba baragumanye natwe,
walikuwa na ni wetu, walibaki pamoja nasi, kwa sababu sio wa kwetu, ndio maana wanaenda, lakini wa kwetu tutabaki nao.
kubera ko atari abacu rero nicyo gituma bagenda. Ariko ngo abacu bagumana natwe. Abacu, abajya mu ijuru, abahamagawe bagumana n'Imana yabo.
Wetu ambao wanaenda mbinguni, ambao wameitwa na Mungu, watabaki pamoja na Mungu wao.
Ndabibukije ishengero ry'Imana.
Nataka kukumbusha kanisa la Bwana.
Mambo yangu yote yamekwisha, sitakuja kutibiwa tena wiki hii.
Nimemaliza, sitakuja kutibiwa hii wiki.
Ndumva byose byaheze.
Nasikia vyote vimeisha. Na nitarudi mwezi wa 5.
N'abamarayika batagumye mu bukuru bwabo
Hata malaika ambao hakubaki kwa nafasi yao
baciriwe ko iteka.
wamelaaniwa milele.
Ndakwifurije gukomeza urugendo mu izina rya Yesu.
Na kutakia uendelee katika safari kwa jina la Yesu.
Ndakwifuriza gukomeza urugendo mu izina rya Yesu.
Na kutakia endelea katika
Araje, shengero ry'Imana.
Yesu iko mlangoni, kanisa la Bwana.
Umwami Yesu araje.
Mfalme Yesu iko njiani.
Abamuziga ko ibyo baguma biyeza.
Ambao wanataka kujitakasa, waendeleeni kujitakasa.
Abisirayeli abana bemeye barajabutse ikiyaga gitukura,
Wana wa Israeli waliokubali walivuka bahari ya Shamu,
ariko naho bajabutse hariho abandi batashitse
lakini hata walivuka bahari ya Shamu kuna ambao hawakufika kwa sababu hawakuwa na imani, kwa sababu walitoka kwenye ahadi ya Mungu.
kubera batagize ukwizera, kubera bapfuye n'isezerano. Mbega waje nk'uwuje cyangwa waje nk'utaje?
Na kuuliza swali, je, umekuja wewe wote au umekuja kama mtu ambaye kaondoka?
Abaje nk'uko Umwami agomba, tumukomera amashyi.
Ambao umekuja kama vile mapenzi ya Mungu, pigeni makofi.
Gukomeza urugendo, iyasezeranye niyo kwizera,
Tukazane katika safari.
iyasezeranye niyo kwizera.
Aliyetuahidi
Imana ishobora byose, Imana ishobora byose.
Mungu anaweza yote. Mungu anaweza yote.
Ubuzima bwanjye bwose ni ubw'intambara.
Maisha yangu yote ni maisha ya vita.
Imyaka yanjye yose maze mu gikorwa cy'Imana
Miaka nimemaliza katika huduma ya Mungu ni miaka ya majaribu ya mavita.
ni imyaka y'intambara. Na Yesu urugendo rwe rwose yagize
Hata Yesu katika safari yake
ntaho yigeze yoroherwa.
hakuwahi kupumua au kupumzika.
Intumwa za Yesu ntibigeze boroherwa.
Mwanafunzi wa Yesu hawakupumua.
Nico gituma n'abagomba koroherwa mu isi
Ndio maana hata watu ambao wanapenda wawe sawa katika dunia wanakuja wanajificha ndani yetu.
baca baza binyegeteza muri twebwe, basanze bigumye baca batuvamwo, ariko ngo ntibari abacu.
Wakikuta ni vigumu kuwa ndani yetu, wanatoka. Lakini wale hawakukuwa wetu.
Ndabifurije gukomeza urugendo.
Nawatakia kuendelea katika safari.
Nabo kandi abagiye, abo
Hata wale wote ambao wametoka, wako ambao wako wanaenda,
abariko baragenda, ndabifuza kongera kugaruka, ndabifuriza kongera kugaruka.
nawatakia warudi.
N'abari hano bafise imigambi itari myiza,
Na ambao mko mahali hapa na mna mipango mibaya,
ndabifuriza kongera kugaruka mu izina rya Yesu.
nawatakia murudi tena.
Sinzi integuro ya hano ingene musozera, ariko jewe ndarangije.
Sijui program ya hapo jinsi mnamaliza, lakini mimi ninamaliza.
Ndagomba kubibutsa naho mubizi,
Nataka niwakumbushe hata mnavijua.
inyigisho ngo zari zaje z'ibinyoma muri aba bakristo,
Mahubiri au mafundisho ya uongo yalikuwa yameingia.
abantu barareka ukwizera bari baratanguye,
Watu huwa wanaacha imani yao,
basubira mu bindi.
wanarudi katika mambo ya nje.
Ariko Yuda abandikira ngo murwanire ukwizera mwahawe rimwe gusa.
Lakini Yuda alisema piganieni imani ambayo mmepewa kwa bure.
Unamika amaso dusenga Imana.
Funga macho tuombe Mungu.